E bana, dabi ya Dar es Salaam kwa maana ya Dar es Salaam Young Africans na Azam Football Club imemalizika kwa Dar es Salaam Young Africans kushinda magoli 2-1, magoli ambayo yamefungwa na Pacome Zouzoua, assist ya Prince Mpumelelo Dube, lakini goli la pili limefungwa na Prince Mpumelelo Dube. Dube kwenye kiwango chake cha dunia ambacho tumemzoea kwenye timu yake ya zamani ambayo ametokea, lakini leo amewadhibu kwa kufunga bao na kutoa assist, na alikuwa kwenye performance nzuri sana, performance ambayo inanikumbusha kipindi ambacho Yanga ndo alianza kummendea Prince Mpumelelo Dube. Huyu ndo sasa waliyekuwa wanamuhitaji kwenye kiwango hiki ambacho amekionyesha leo. Ukiachana tuna goli lakini pia assist, lakini amekuwa involved kwenye matukio mengi ambayo yalikuwa yanadrive team kwenda kwenye lango la Azam. So Yanga walikuwa bora kwenye maeneo yote ambayo walikuwepo leo, na kulikuwa na mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi cha Yanga ukiachana na huu ushindi ambao wameupata, lakini mabadiliko yalikuwa makubwa, kitu ambacho bado hakikuleta shida yoyote kwenye kikosi cha Yanga. Kwa mfano upande wa kulia kwa Dar es Salaam Young Africans, ambako kwa kipindi cha hivi karibuni tumezoea akicheza Israel Patrick Mwenda, lakini leo aliingia Kibwana Shomari ambaye amezima vizuri tu dakika zote 90 na amecheza vizuri sana. Hakuna mtu ambaye alitarajia kwa jinsi ambavyo alikuwa yupo bench kwa muda kadhaa, lakini amepata mechi leo na amezima vizuri vizuri sana. Hakuna ambaye ana doubt juu ya hilo. Lakini pia upande wa katikati leo kulikuwepo na Duke Abuya ambaye amecheza leo kama nambari 6, namba ambayo tumezoea kumuona akicheza Ostaz Khalid Aucho ambaye yupo majeruhi sasa hivi, so ana majeraha ndio maana yupo off, lakini Abuya amezima vizuri vizuri sana, kitu ambacho hakuna ambaye alikuwa analitaja jina la Aucho au kuona kama kuna tofauti yoyote ambayo imetokea, kwa sababu Duke Abuya alilitawala dimba la katikati ya uwanja na alikuwa anafanya yale majukumu ambayo anayafanyaga Khalid Aucho akiwa pale katikati, japo si 100% kama ambavyo Aucho anakuaga kwenye kikosi cha Yanga, lakini at least amejaribu kufanya kile ambacho Khalid Aucho anakifanyaga akianza first 11 ya klabu ya Yanga. Lakini pia upande wa mbele tumezoea nambari 10 anaanza Aziz Ki, lakini leo alianza Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Leo alizima nambari 10 alianza, na nahisi kama nitakuwa na kumbukumbu vizuri, nahisi kwenye mechi za ligi kuu hii ndo mechi yake ya kwanza Chama kwanza, na kumweka Aziz Ki bench, kwa sababu Aziz Ki alianzia bench, lakini Chama ameanza na amecheza vizuri sana, tofauti na wengi wanavyomdhania na wanavyomchukulia kwamba huenda labda hana furaha kwenye klabu hiyo, lakini amecheza vizuri sana, kitu ambacho hukuona tofauti au tatizo lolote pale ambapo Aziz Ki alikuwa benchi. So mechi ilikuwa kwa namna hiyo, lakini pia Azam walifungwa kila maeneo leo, walifunga kila maeneo kiasi kwamba ule urahisi ambao walikuwa wanautumia kwenye kupita leo kulikuwa hakuna namna tena ya kuweza kupita, na ilibidi tu wakae kwenye upande wao. Sila ambaye amekuwa ni msumbufu sana anapocheza na klabu ya Yanga, lakini leo alidhibitiwa vizuri sana. Upande wake alikuwa yupo na Boka ambaye leo alimzima kweli kweli na alikuwa hatembei kabisa. So ilikuwa ni mechi ngumu. Lakini pia upande mwingine wa Azam kulikuwepo na Nado. Nado naye ni msumbufu sana, ni winga ambaye ni msumbufu sana, lakini leo alikutana na Kibwana Shomari ambaye kwenye tabia za kukaba, ukitaka beki ambaye unataka kukabie mechi basi utampanga Kibwana Shomari. Lakini kama unataka kuidrive match au timu iende mbele basi utampanga Israel Patrick Mwenda, kama yao yao hayupo, kama hivi ni majeruhi. Lakini kwa hao wawili wote wana sifa mbili tofauti, kwamba Kibwana Shomari anakaba sana, lakini pia yupo sure, sio mtu wa kukaa sana na mpira wa kudribble, ni mtu ambaye yupo direct, akipata mpira ni pasi, either kama ameona ni tight, amebanwa, anarudisha nyuma ili uanzishe mashambulizi upya. Lakini Israel Patrick Mwenda yeye anapeleka timu mbele, ni mtu ambaye anakokota sana mpira, lakini pia anaenda sana kushambulia. So hawa ni mabeki wawili ambao wana sifa tofauti, na leo kulikuwa na ulazima wa kuanza na Kibwana Shomari kwa sababu Azam mawinga wao wanatembea sana. So ukipata beki ambaye naye anatembea anaenda mbele, manake anakuwa anaacha uwazi. Na tabia ya Nado ni kwamba Nado si mtu wa kurudi nyuma sana, ni mtu ambaye anaubana, anautanua uwanja, anakaa pembeni kabisa, na ni mtu ambaye ana kasi, alafu pia ni dribbleur mzuri tu vizuri, lakini pia yupo sure, sio kwamba ana dribble tu, lakini ana dribble huku akijua anaenda wapi. So lazima alitakiwa apangiwe mtu ambaye anaweza kamkaba vizuri, na the best choice kwa kocha Miloud alikuwa ni Kibwana Shomari, na ndio maana alianza na ameuzima vizuri tu, amefanya kazi nzuri sana. So hiyo ndio ilikuwa ndo mechi ambayo imechezwa kwenye uwanja wa Chamazi, imechezwa kwenye uwanja wa Azam Complex Mbagala kule Chamazi, na Azam walikuwa ndo wenyeji wa huu mchezo. Ikumbukwe mchezo wa kwanza Yanga ambao walikuwa mwenyeji alifungwa goli moja, lakini ilifungwa goli hilo mara baada ya Yanga kuwa pungufu, mara baada ya Baka kutolewa kwa kadi nyekundu na Sila alipata nafasi ya kufunga akafunga. Lakini leo Yanga wamekamilika, wako vizuri, huku wachezaji wengine ambao ni tegemezi kwa klabu hiyo wapo off kwa majeraha, lakini was no doubt na wamepata matokeo. Na kwa matokeo Yanga mpaka sasa hivi wanaendelea kupigwa na baridi pale juu ya kilele cha NBC Premier League wakiwa na pointi 67 nyuma, pointi 10 mbele ya mpinzani wake ambaye ni Simba, ambaye yupo nafasi ya pili mpaka sasa hivi akiwa nyuma michezo mitatu akiwa na pointi yeye 57. Lakini anayemfuata ni Azam, Azam Football Club, yeye ana michezo 26 na ana pointi 51, huku Yanga na michezo 25 na Simba ana michezo 22, lakini Azam ana michezo 26 ana pointi 51. Wakati Singida Black Stars leo naye alikuwa na mechi, isivyo bahati amefungwa leo goli 2-1. Amefungwa na Coastal Union, kitu ambacho wengi hawakutarajia. Na leo angeshinda, maanake alikuwa anamshusha Azam, alikuwa anapata pointi 3, anakuwa na pointi 53, Azam anakuwa na pointi 51, Singida Black Stars anakaa juu ya Azam kwa pointi 2 juu. Lakini sivyo bahati kafungwa leo na Coastal Union magoli 2-1. So amebaki na pointi zake zile zile 50 na nafasi yake ile ile ya 4. Wakati nafasi ya 5 ipo kwa Tabora United ambaye yeye ana pointi 37, ambaye pia leo alikuwa na mechi na hawa Walima Mawese watu wa Kigoma, Mashujaa FC. Na leo bwana Mlina Asali amelambishwa asali zake mwenyewe, ametwangwa magoli 3 bila majibu mbele ya Mashujaa Football Club. Wana wameenda kulina asali fresh tu bila hata kung'atwa na nyuki. So Tabora amebaki nafasi ile ile ya 5 akiwa na pointi 37, wakati nafasi ya 6 ipo na Dodoma Jiji akiwa na pointi zake 34, lakini nafasi ya 7 yupo JKT Tanzania ambaye yeye alikuwa anacheza na Namungo leo na wametoka draw ya goli 2-2, ambapo JKT yupo nafasi ya 7 na pointi 32, wakati chini yake nambari 8 kuna Mashujaa ambaye ana michezo 25 lakini ana pointi 30, na nafasi ya 9 yupo Fountain Gate ambaye yeye ana michezo 26 lakini ana pointi 29. Huku sasa tunaanza kwenye kugombania kushuka daraja. Sasa hapa tunaanzia kwenye nambari 10 yupo Coastal Union ambaye leo ameshinda, na ushindi wa Coastal Union before hajashinda alikuwa yupo chini huku, lakini leo amechukua pointi zake 3. Hizo pointi 3 zimempeleka mpaka juu, maana alikuwa na pointi 25. So baada ya kupata pointi 3 amefikisha pointi 28 na amekwea mpaka nafasi ya 10 akiwa na pointi 28, sawa na Namungo ambaye yeye pia ana pointi 28 na michezo 26. Tofauti yao ni mabao ya kufunga na kufungwa, yani goal difference ya Fountain Gate ni anadaiwa magoli 6, wakati goal difference ya Namungo ni magoli 11. So inamshusha Namungo chini ya Coastal Union. Wakati Nafasi ya 12 yupo Pamba Jiji ambaye yeye ana michezo 26 lakini ana pointi 27. Unaona jinsi ambavyo hii nafasi ya kushuka au kwenda kucheza playoff ilivyokuwa na yenyewe na ligi yake huku chini. Sasa nafasi ya 13 yupo KMC ambaye yeye ana michezo 25 lakini ana pointi 27. Lakini nafasi ya 14 yupo Tanzania Prisons ana michezo 26 ana pointi 24, na nafasi ya 15 yupo Kagera Sugar ambaye yeye Kagera Sugar ana michezo 26 ana pointi 22, wakati kule mkiani anaburuza Ken Gold ambaye yeye ana michezo 26 ana pointi 16. Huyu by saying that si kwa ubaya, lakini kwa lugha rahisi ni kwamba ameshashuka daraja mpaka hapo, maana pointi 16 hizi alizonazo hata akisema afunge michezo yote iliyobaki minne, michezo yote minne iliyobaki, still bado pointi zake hazimruhusu kubaki kwenye ligi, so ataangukia kwenye kushuka moja kwa moja au kwenye playoff, kama sasa hawa wenzake nao watakuwa hawajapata matokeo, maana anayemfuata kushuka daraja ni Kagera Sugar ambaye naye ana pointi 22, lakini Kagera Sugar amebakisha michezo minne kiasi kwamba hapo kutoka kwenye 22 anaweza kapanda juu mpaka huku kwenye kumkuta huyo wa 9 Fountain Gate ambaye yeye ana pointi 29. So ligi imekuwa ni ngumu sana juu na chini. So ukiangalia hapa mpambano ni mkali sana kwenye kushuka daraja, kwa sababu kule juu bado mafahari wawili ndo wanakimbizana. Mmoja alikuwa kwenye mechi za kimataifa, so anaanza kukata viporo vyake vitatu ambavyo vimebaki, naye tujue vitakuweje. Je, vitachacha au atamfikia ndugu yake aliyoko juu? Kwa kifupi ni kama Yanga wanaosogelea ubingwa, kwa sababu mechi ngumu ambazo zilikuwa zinawakabili na zilikuwa zinaonekana zinaweza zikawa tight kwao, ndo hizi wanazivuna, wanavuna point. Kwa mfano ilikuwa mechi ya Tabora ambapo walienda kumfunga Tabora pale pale uwanjani kwake huko Tabora. Lakini pia leo Azam pia nayo ilikuwa inaonekana ni mechi ambayo inaweza ikawa na changamoto, lakini comfortably Yanga wanapata matokeo na wanatembea. So hii ndo ligi ya Tanzania. So let's keep wait tuone ni nani ambaye atakuja kuwa bingwa wa hii ligi ya NBC.